Familia ya watoto pacha ambao walitenganishwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambao wanaishi katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, na kisha kupatikana miaka 19 baadaye, sasa inadai kupitia hali ngumu ya maisha licha ya wahisani kadhaa kujitokeza kugharamia masomo ya watoto hao na mahitaji mengine muhimu. Mevis Mbaya, Melon Lutenyo na Sharon Mathias ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wao wa kidato cha nne KCSE mwezi Mei wamekuwa wakipitia hali ngumu ya maisha kimasomo na masomo yao vilevile yametatizwa baada ya wahisani wote ambao walijitokeza kuwasaidia takriban miaka miwili iliyopita kukosa kutimiza ahadi zao. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wanasema kwamba sifa zina upofu na mtu hali sifa kashiba. Habari za pacha wa Kakamega zilivyohinikiza humu nchini na hata kuilazimu idara husika kufanya chembechembe ya urathi ili kubaini usuli na asili ya watoto hao. Wahisani wengi walijitokeza na kuwapa kwa udi na uvumba kuwangebadili mustakabali wao. Ila ada ya mja unena muungwana ni kitendo. Mevis Mbaya na Melon Lutenyo wamekuwa vibonzo vya kusengenywa vijijini. Wengi waita maskini milionea waliotikisa anga humu nchini, ila sasa wameshindwa kulipa karo na kujimudu.
Wakabeba watoto wangu wakapeleka kwa mashule kubwa kubwa ya school fees yenye iko juu zaidi. Na mimi nilikuwa ninaweza kusomesha kwa shule ya kaunti yenye iko na pesa kidogo ile ninaweza. Na nilikuwa nimekilia mpaka nimemaliza, watoto wangu wanataka wafanye mtihani. Lakini wakaniambia na CS wa Kakamega aliniambia, mama, kubaliana watoto walipie school fees na wewe utanunuanga tu chakula na uniform na vitu zingine ndogo ndogo. Kweli ninafanya hivyo, lakini mahali pa school fees sioni. Watoto wako nyumbani mpaka saa hii, maisha yangu imekuwa magumu, hata school fees sina.
Watu wenye wanijui au watu wananiambianga nimeomoka, lakini kwa watu wenye wananijua, mabeshte zangu wa within, huwa wananiita celeb maskini.
Hata ingesalia tu venye ilikuwa, kwa sababu ndo yani imefanya tu kila kitu imekuwa mbaya zaidi kwa maisha yetu. Juu sasa vile ilikuja kujulikana kwa mimi ni mtoto wa Nairobi, alafu hao wawili ni twins na kuku, mimi hata iliniletea hata nikakuwa tu na stress hadi sahii. Sasa mimi hata siyuko poa, bado sija catch up cause up to now hata sielewani na mamangu ule wa Nairobi mpaka sahii.
Habari zao zilipovuja kwa mtandao, baadhi ya wahisani walitaka wahamishwe hadi shule za watu wenye nafasi, ila baadaye waliingia mitini.
Ilikuwa ni nini imeniangalia? Sasa school fees naulizwa na sina. Sasa mimi nashangaa vitu yote imeniangalia mimi mpaka hata mimi nachanganyikiwa. Hata mnaweza kunipata mimi nimekuwa mwenda wa simu natembea kwa barabara uji ya mnyama kwa sababu sina mbele wala nyuma. Misigo yote imeniangalia ni kama nilikosea Mungu ama nilifanya nini hata sijui. Sijui nilikosea dunia nini.
Mama mimi nimemwona akiteseka, nime grow up na yeye, najua venye mamangu anapitia ups and downs. So mimi nikipata tu education, nda make sure nime utilize na nda make sure nimetoa mamangu pali yako. So mimi kenye tu naomba ni fee.
Aidha, ametishia kuishtaki usimamizi wa hospitali ya Kakamega walikozaliwa watoto hao mwaka 1999.
Tangu kwa sababu Mungu nichungia, mimi nimewapea mwezi moja. Kama sitaona hiyo msamaha inaonekana, mimi hata kama sina kitu, nimekubali tusimame na nyinyi kotini.
Ikumbuka watatu hao waliozaliwa siku moja walionana miaka 19 baadaye baada ya mmoja wao kujifananisha na mwenzake kupitia kwenye mtandao wa Facebook. Sasa wametaka wadau wanaohusika kujukumika pakubwa. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Kakamega.
Haya mtazamaji, iwapo uliahidi lipa deni, na dawa ya deni ni kulipa. Ahadi ni deni, dawa ya deni ni kulipa. Tukiendelea, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa rambirambi zake kwa familia